Kwa makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Leo kwenye makala fupi ya Fadhaget TV. Leo kwenye makala fupi tunaitazama nchi ya Dubai ama jiji ambalo linatoka huko Dubai. Dubai ni nchi mojawapo inayopatikana bara la Asia ndani ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Kilichonivutia zaidi mpaka kuifanya makala hii ni kutokana na mambo makubwa ya ajabu yanayofanywa na serikali hii kupitia utajiri wake ambayo hajawahi kufanywa na serikali ya nchi yoyote ile kote kule, ila Dubai peke yake. Na lengo kuu la serikali ya nchi ya Dubai lipo katika kukuza utalii wa ndani ya nchi, lakini vile vile kutengeneza vyanzo vya mapato vikuu zaidi ya kubakia na kutegemea biashara ya mafuta tu. Leo nitaeleza kwa ufupi katika yale ambayo mimi nimeona ni maajabu yaliyofanywa na nchi hii kuvunja rekodi ya dunia. Burj Khalifa, hili ni jengo linapatikana ndani ya nchi ya Dubai, limevunja rekodi ya kuwa kitu chenye urefu zaidi kuliko chochote duniani kilichojengwa na binadamu, the tallest man made structure in the world. Jengo hili lina urefu wa mita zinazofikia 830. Jengo hili lina ghorofa zinazofikia 163. Hiyo ni hesabu ya parking za magari na floor nyingine ambazo tunaziita maintenance floor. Jengo hili lililokuwa refu zaidi kabla ya hili lilikuwa ni lile la World Trade Center ambalo lilikuwa na ghorofa 110. Kama mnakumbuka, hili jengo halipo tena kwani lilipuliwa na magaidi tarehe 11 mwezi wa 9 2011. Jengo hili ni refu sana kiasi kwa sehemu yake ya juu kabisa. Kwa kipindi fulani hufunikwa na mawingu. Jengo hili liligharimu serikali kiasi cha dola bilioni 1.5. Ni jengo lenye mjumuiko wa nyumba za kuishi, hoteli, supermarket na shop na ofisi. Palms Island. Hivi ni visiwa vya kutengenezwa vilivyopo Dubai. Visiwa hivi vimejengwa na kutengenezwa umbo la mti wa mnazi. Kisiwa hiki kimejengwa kwenye kina kirefu cha maji, kiliunganishwa na man-made peninsula yenye urefu wa kilomita 4. Kisiwa hiki kimejengwa kwa kutumiwa mawe makubwa yaliyotupiwa majini pamoja na kiasi kikubwa sana cha mchanga. Baada ya kukamilisha ujenzi wa kisiwa hicho, juu yake zilijengwa nyumba za makazi za kuishi, residential house, ambazo ziliuzwa kwa watu kwa gharama kubwa sana, na inasemekana David Beckham ni mmoja wa wamiliki wa nyumba hizo. Pia ndani ya kisiwa hicho kuna mahoteli makubwa, magorofa pamoja na sehemu nyingi za starehe, na ni sehemu inayovutia sana watalii. Kisiwa hiki kilijengwa kwa muda wa miaka 5 na kiligharimu serikali kiasi cha takriban dola 12 bilioni. Visiwa hivi vinaonekana vizuri hata ukiwa juu sana angani. The Dubai Mall. Hii ni muunganiko wa majengo yanayounda sehemu moja ya biashara kama vile pale Mlimani City, Dar es Salaam. Hii ndiyo sehemu ya kibiashara na manunuzi kubwa kuliko zote duniani. The Dubai Mall is the world's longest shopping mall. Dubai Shopping Mall ina ukubwa unaolingana na viwanja 50 vya mpira wa miguu. Ina maduka na huduma nyingi zinazokadiriwa kupita 12,000. Ina maduka na huduma nyingi zinazokadiriwa kupita 1200. Ina car parking zaidi ya 14,000. Dubai Aquarium ina sehemu ya kuhifadhia viumbe wa majini iliyojengwa kwa kioo kwa ajili ya maonyesho makubwa kuliko zote duniani. Kwa ujazo wa maji ndani ya kontena hilo lina lita milioni 10 na inahifadhi viumbe wa majini wanaokadiriwa kufika 33,000, ikiwa ni samaki aina mbalimbali na papa. Ndiyo sehemu ya manunuzi ya biashara inayotembelewa na watu wengi zaidi kuliko yoyote ile duniani. Kwa mfano, ndani ya mwaka mmoja baada ya kufunguliwa ilivunja rekodi kutembelewa na watu milioni 37 na hutembelewa na wageni 75,000 kila wiki. Na hili ndio jiji la Dubai kama linavyoonekana usiku. Hapo ni maeneo ya Fujairah, pia unafika sehemu imeitwa Jumeirah na sehemu ambayo inaitwa Deira Downtown. Dubai imevunja rekodi ya kuwa nchi ya kwanza duniani kwa polisi wake kutumia gari aina za gharama zaidi katika shughuli zao za kipolisi na usalama kwa ujumla. Polisi wa Dubai wanatumia gari aina ya Lamborghini, Bugatti, Ferrari na Aston Martin na nyingine nyingi za kifahari. Gharama za magari hayo kila moja inafahamika ni kati ya shilingi bilioni 1 hadi 3. Inasemekana kwamba baadhi ya wafanyakazi wa Dubai huwalazimisha polisi wa wakamate ili watu hawa waweze kupanda gari hizo. Yapo mengi, ila leo naomba niishie hapa, maana mkono Umeuma kwa wenye ufahamu mwingi kuhusu Dubai. Tuendelee kupashana habari kutoka Fadhaget TV kwa makala zote unazipata hapa. Asanteni. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.